Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Maalim Shafii The Don almaarufu kama Don Shafineyz. Katika maisha yana njia mbili, yana njia ya utajiri, yana njia ya umaskini. Lakini unayo challenge wewe ya kuchagua upite wapi, upite kwenye utajiri ama upite katika umaskini. Darasani kwako umesoma na watu wengi sana, mtaani kwako umecheza na watu wengi sana, na hata katika pitapita zako umekutana na watu wengi ambao wana miguu miwili, wana kichwa kimoja kama wewe, lakini wewe wenzako wamesuccess, ulikuwa nao kitaa, wamesuccess, wamekuwa mabilionea, mamilionea, wana majumba na biashara makubwa, wameoa wanawake wazuri, alafu wewe upo upo tu, unaingia mtandaoni unaperuzi, alafu una fly. Maisha hayako hivyo rafiki yangu. Maisha it is very difficult. Maisha ni magumu sana. Hata kama unaambiwa kuna shetani yuko nyuma ya kitu fulani, nyuma ya mti, ukienda kumchukua ukamleta hapa unakuwa bilionea. Ni mara mia ufanye hivyo kuwa bilionea, kwa sababu hakuna kitu kibaya sana duniani kama dharau. Yaani kuna maisha fulani najikuta kwamba hata mke wako anajua mume wangu anadharaulika, hata watoto wako wanakujua unadharaulika. Yaani unasema baba yetu anadharaulika. Sisi hatutaki kuishi yale maisha ya kimaskini ambayo yanaumiza, yanatesa sana. Maisha duniani kila mtu atakufa, hakuna mtu ambaye anaishi milele. Hata miti, unaweza kukuta mti umeota lakini baadaye unakatwa, watu wanajenga nyumba, sembuse wewe. Hivyo bana, pambania sana kwa ajili ya kesho yako, kwa sababu kesho yako ndio iko bora zaidi. Na Mwenyezi Mungu anapenda mtu ambaye anapambania kesho yake, kwa sababu kesho ndio inaweza kumpa Mungu tukufu. My brother, katika maisha duniani hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa bahati mbaya, lakini wapo watu ambao wanatuletea bahati mbaya katika maisha. Unakuta mtu hujamkosea, amekufanyia usda, ameenda kukufanyia mambo ya maajabu ya ovyo, hauonekani kwa watu. Wewe unakuwa ni mtu mwenye kukataliwa tu, kila unalolifanya unakataliwa. Unafanya biashara, biashara imegoma. Yaani mpaka sasa hizi kuna watu wengine walifungua biashara na wakafilisika. Yaani mpaka sasa hizi hata ile hela ya kodi ya juu anaipatia wapi? Hali imekuwa ngumu, kila analolishika kwake imekuwa ngumu. Ndoa imekuwa ngumu, biashara imekuwa ngumu. Wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Jitafute. Ukijitafuta ukajipata, maisha yako ni mazuri sana na ni mepesi sana. Haiwezekani leo na kesho kutwa uwasindikize tu wenzako wanaendesha ma Range Rover, wanaendesha ma V8, wanakaa kwenye majumba mazuri, wanakaa nini. Maisha yana siri kubwa sana na manyumba yanaficha mambo mengi. Kuna watu wanafuga viumbe kwenye nyumba zao. Na wajua wengi sana, rafiki zangu wengi wafanyabiashara wakubwa. Lakini kwa sisi hapa huwa tuna siri zetu, hatutakiwi kutaja siri za watu. Unaweza kumkuta mtu yuko chumbani mwake, ana chumba kimoja amekiteua, akifika pale ana ndoo yake kubwa sana, kila siku analangua aidha dola zimejaa ama pesa za Kikongo za wapi za Arabiki za Omani za Riali analangua. Sasa utamfikia saa ngapi wewe mwenyewe mtaji wako wa kuungaunga? Ye mtu akiingia zake kule akiongea na madude yake yanamtemea mzigo, mamilioni na mabilioni ya pesa. Yatafute maisha brother. Usione watu wamevaa pete ukazani na urembo. Kuna pete zingine zina maana. Kuna viongozi wanavaa pete, kuna watu wakubwa wanavaa pete. Vaa pete zenye maana. Vaa pete ambayo hata unaenda kurelax maisha, ukiangalia ATM kadi yako hauioni, unasema ah, isiwe kesi bana, hebu niletee kama mkoba kangu hako. Unachukua mkoba wako unaingiza pete yako, ukipasua tu hivi unatoa milioni 3, milioni 4, unakula maisha. Maisha yako wewe unatakiwa uyatengeneze sasa ili kesho uweke historia. Usitake siku ziende afu uje wewe uwe historia, watu wakusimulia alikuwepo mjinga fulani. Ukiwa una pesa unakuwa kama mjinga mjinga. Yeah, hebu jifikirie. Umekaa katika kikao cha familia, Kila mtu anakuja na baskeli, mwingine anakuja na toroli, mwingine anakuja na pikipiki pale, alafu anakuja yule kijana mdogo mdogo tu. Anakuja anasukuma V8 pale milioni 370, au anakuja anasukuma Range. Kikao kizima kinakuwa kinamsubiria yule atoe kauli, lakini nyinyi wote mnaonekana kama ngedere. Tafuta pesa my brother, na kama una matatizo mengi yamekuzonga, vikwazo vingi, tumia tufe la mafanikio uweze kuvitoa vile vikwazo. Jina langu natumia Maalim Shafii The Don, situmii TikTok wala situmii Facebook. Au watu ambao wanatumia Facebook, TikTok, achana nao. Duniani wanasema kila binadamu ana akili zake.
Kuna wanaume wengine wanaona furaha kutumia picha za wanaume wengine. Sasa sijui wanakuwa na maana gani. Sina mengi ya kuzungumza, naitwa Maalim Shafi The Don. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatutaki tuzungumze mambo mabaya. Mimi niko zangu nyumbani, nimechill zangu. Nawapenda sana mashabiki zangu. Nyinyi ni watu muhimu sana duniani. Duniani bila nyinyi dunia haijakamilika. Duniani bila kuwa na watu ambao mnaweza mkashare nao idea, mkabadilishana mawazo, maisha hayajabadilika. Lakini hao watu tunajitahidi tufanane nao. Ukiwa unataka kuyafurahia maisha, wewe kama mwanamuziki, ukiwa una rafiki mwanamuziki mwenzako ambaye mnatoa nyimbo nzuri, hapo ndo unafurahia maisha. Ukiwa una rafiki tajiri mwenzako, hapo ndo unafurahia maisha. Unamwambia rafiki yako twende tukale chai wapi? Twende Dubai, twende tukale chai wapi? Mnapanda ndege mnaenda kwenu kula chai Dubai. Mkitoka pale mnaenda kwenu nani, mnaenda mnashuka Nairobi pale, mnapata chakula cha mchana. Unatoka zako pale unapanda shwi, unakimbia Kampala pale, unawasalimia washikaji wale watatu. Hayo ndo maisha duniani hapa, hatujaja kuteseka. Alamsik.